Katika moja ya maajabu ya siku ya Kiyama kuwa kwake ni kukatika mapenzi ya mama kwa mtoto wake. Hakuna mapenzi makubwa duniani kama mama kumpenda mwanawe, hususan anapokuwa mdogo. Lakini cha ajabu, Kiyama kuja kutokea kwake, mapenzi yatakatika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, siku ambayo utaona mama anayenyonyesha akitupa kitoto chake. Mama atakitupa kitoto chake, kipo kifuani anakinyonyesha. Kiyama si jambo la masahara, ni jambo kubwa sana. Kumwona mama aweza kumtupa mwanawe sio masahara. Mama jinsi anavyompenda mwanawe, atamchukua amrushe pembeni kwa wasiwasi na uzito wa siku hii ya Kiyama. Katika maajabu mengine ya Kiyama ni mama mjamzito, uwe umekamilika ujauzito huo au uwe ni mchanga ujauzito huo, atajifungua. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, Allah anasema katika Qur'anul Karim, na mama mjamzito atazaa ujauzito wake. Huo ujauzito ni wa mwezi mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano au imetimia, ni lazima atazaa kilioko tumboni mwake. Hii ni katika uzito mwingine wa siku ya Kiyama na maajabu yake. Lakini pia katika maajabu mengine ya siku ya Kiyama ni watu kuwa hawajielewi, watapatwa na ulevi, watalewa. Watara nnasa sukara wama hum bisukara, utawaona watu wamelewa, wanayumba, hawajui wanakoenda, hawajui wanakoelekea, laala itakuwa wanajikimbilia tu. Lakini Allah asema na hawakulewa, walakinna adhaba Allahi shadid, isipokuwa adhabu ya Mwenyezi Mungu ni chungu na nzito. Hayo ni maajabu ya siku ya Kiyama. Katika maajabu ya siku ya Kiyama hakuna mtu atakayekuwa na cheo akaonyesha cheo chake, na hakuna pa kukimbilia. Allah anasema, ya ma'shara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu, enyi kongamano la majini na watu, kama leo mnaweza kukimbia sehemu zozote katika ardhi, haya basi kimbieni leo. La tanfudhuna illa bisultan, hamtapata pa kukimbia isipokuwa kwenye mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni katika ajabu jengine la siku ya Kiyama, watu kukosa pa kukimbilia. Leo ukitafutwa na askari au umefanya kosa katika dola, mahakama fulani, unaweza ukakimbia kutoka mkoa mwingine ukaenda sehemu nyingine, au ukakimbia nchi nyingine kabisa kwenye mamlaka mengine. Watu wanakimbia hapo, wanakwenda Marekani, mtu anakwenda Uingereza, amefanya kosa, ameua, akafanya safari ya haraka haraka, akakimbia akaenda mbali. Lakini siku ya Kiyama hakuna mkosa atakayeweza kukimbia mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aina almafar ila rabbika yaumaidhin almustaqar. Allah anasema katika Qur'anul Karim, makimbilio yako wapi? Allah anasema kwa Mola wako ndo matulizano, huna utakapokimbia. Kwa hiyo watu wakiwa wamelewa, wamepata kilevi cha Kiyama kwa wasiwasi wa uzito wa siku hiyo, kutokana na maswala watakayoenda ulizwa, watakuwa wanajizururikia na kukimbia pahala wasipopajua.
Lakini Allah anawaambia nyinyi hamna pa kukimbia leo, kwangu mimi ndo makimbilio. Na hayo ni katika maajabu mengine ya siku ya Kiyama. Turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hukubali toba hata kama itakuwa umefanya madhambi idadi ya punje za mchanga. Kwa Allah ndo pa kurejea, kwa Allah ndo pa kutegemea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, nabbi ibadi anni ana al-ghafuru rahim, waambie waja wangu ya kwamba mimi ni mwenye kusamehe na ni mwenye kurehemu. Waambie watake msamaha kutokana na madhambi walioyafanya, na wala wasidhani ya kwamba madhambi yao ni makubwa kuliko msamaha wangu. Rahma yangu imetangulia ghadhabu zangu. Watakaponiomba msamaha, basi nitawaitikia msamaha wao na nitawasamehe.